Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
Ambao wengine bado wamo kwenye orodha ya wastaafu yakaletwa hapa. Sasa ndio maana nitaka tu concentrate kwenye direction moja ili kusudi tu solve tatizo hili ambalo kimsingi ni la umuhimu, na ndio maana nimeona niwaite, na hasa kwa sababu nimekuwa nikisikiliza maelezo hata ya regulator yanakuwa tu academic. Ukishatoa maelezo ambayo ni tu academic, unaelezea wastaafu ambao lengo lao ni kustaafu, na kustaafu ni sifa, ni heshima, kwa sababu ukifanya kazi mpaka ukafike ukastaafu, maana yake ulifanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa. Ulianza labda una miaka 20 au una miaka 30 mpaka ukafika miaka 60, maana yake umesacrifice maisha yako kwa ajili ya kazi yako, ni heshima. Sasa unapoiona hiyo heshima mwishoni inakuwa karaha, inakuwa kama mateso, ina frustrate. Ni kwa mfanyakazi yoyote, mtu yoyote. Na mimi nataka niwaeleze sincerely, siko hapa kufrustrate mfanyakazi yoyote. Mimi mwenyewe nimekuwa mfanyakazi, nafahamu. Nilipokuwa mwalimu nilianza na mshahara wa shilingi 1,045 mwaka 81, 82. Sasa nifanye kazi nifikie sasa hivi nataka kukustaafu, halafu tena inakuwa shida, badala ya kupata hizo hela zikasaidie pale ambapo pana mapungufu, napo inakuwa sio vizuri. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi nimeamua niwaite wote, niwe referee. Inawezekana nikawa referee mbaya at the end, lakini kikubwa nilitaka niwasikilize ninyi ambao mmewakilisha wafanyakazi, kwa sababu nisingeweza kuwaita wafanyakazi wote, ni vigumu. Lakini kwa sababu ninyi ni chombo ambacho mnawakilisha wafanyakazi, nije niwasikilize, lakini pia nisikilize kwa upande wa serikali, lakini tuangalie pia uwezo wa mfuko na tuangalie na historia mpaka tutakapofika mwisho tuone hili tatizo tunalimaliza. Na mimi naliona litamalizika tu, kwani lisimalizike? Sasa ndugu zangu, labda nianze na historia. Mtakumbuka kuwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2000 na
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na
kwenye baraza la mawaziri tulipitisha uamuzi, na ndio maana nataka niwaeleze. Tulipitisha uamuzi wa kuunganisha hii mifuko ya pension ambayo ilikuwa minne uwe mmoja na ule mwingine wa NSSF na uendelee na kufanyiwa modification. Na mifuko yenyewe ilikuwa ni mfuko wa pension kwa watumishi wa umma, yani PSPF, na mfuko wa pension wa PPF, mfuko wa pension kwa watumishi wa serikali ambao ni GPF, na mfuko wa pension kwa watumishi wa serikali za mitaa LAPF, ili kuunda mfuko mmoja wa pension kwa ajili ya watumishi wa umma. Lakini pia tulikubaliana kwamba kwenye huu mfuko wa NSSF nao ufanyiwe marekebisho ili uwe kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na sekta isiyo rasmi, to separate hivi vitu. Na hatua hii kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri ilitokana na ombi la muda mrefu.
La muda mrefu la vyama vya wafanyakazi waliotaka hii mifuko iunganishwe. Na kama mnavyokumbuka, sababu hasa ya mifuko hii kuunganishwa, watu walijua hii mifuko inakwenda kufa, na kweli ilikuwa inaelekea kufa. Na kama mtakumbuka, kwenye tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2018 Bunge likapitisha sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani ile the Public Service Social Security Fund Act number 2 of the year 2018, na kwa kifupi ni PSSSF. Lakini mnafahamu pia kwamba kabla ya mifuko kuunganishwa, kila mfuko ulikuwa na wanachama wake. Na nitoe tu summary ili kusudi twende tufike kwenye direction ninayotaka kuzungumza. Kwa mfano, PPF ilikuwa na wanachama nafikiri wanaokadiriwa kufika 300,000, na NSSF ilikuwa na wanachama nafikiri 442,729. GPF yenyewe ilikuwa na wanachama 67,035. LAPF ilikuwa na wanachama 173,779, na PSPF ilikuwa na 342,799. Kwa hiyo jumla ya wanachama wote walikuwa 1,261,200. Mtakumbuka pia, na ndio maana niliwasikia waajiri ambao hata wanafahamu mzigo wanaoubeba serikali, katika watumishi wote wanaopata pension, mwajiri huwa anachangia 10% na mwajiriwa 10% kila katika michango yake. Lakini kwa upande wa serikali, mwajiriwa anachangia 5% na serikali inachangia 15%. Sasa unaweza ukaangalia mfuko kwamba serikali lazima ichangie na mwajiri naye lazima achangie. Lakini kama mtakumbuka, na katika kuthibitisha kwamba mifuko ilikuwa imekaribia kufa, wakati awamu ya tano inaingia madarakani, kama ambavyo ninyi wote mnajua, mifuko hii ilikuwa mifuko ya jamii yote ilikuwa na hali mbaya. Na ilikuwa na hali mbaya kwa sababu mifuko yote mitano haikuwa coordinated. Kwanza waendesha mifuko yote walikuwa wanapigana vita, wanagombania wanachama. Wako hapa, wote wako hapa, walikuwa hawapendani na wote walikuwa ndani ya serikali, kwa sababu GPF alitaka wanachama apate, na ndio maana alikuwa anaweka matangazo yake. LAPF naye alitaka wanachama, NSSF naye alitaka wanachama, PPF naye alitaka wanachama, PSPF naye alitaka wanachama. Na kutokana na hilo pakawa na mchanganyo, unakuta wa serikali wako NSSF, wa sekta binafsi wako PPF, kila mahali. Lakini mnafahamu hata mifuko hii ilivyokuwa ikiendeshwa, ilikuwa inaendeshwa mingine kiajabu. Nataka tuzungumze ukweli ili kusudi tuwe kwenye position ya kuelewa tumetoka wapi.
Pakawa panaanzishwa miradi ya ajabu ajabu, na miradi mingi ilikuwa ya majengo. Ni kwa sababu ile miradi saa nyingine ilikuwa na 10% kule. Nenda Kigamboni leo ukaangalie yale majengo ya ndege village yale. Is a huge thing, lakini huwezi ukaimagine huyu aliyeweka investment hapa ya mabilioni ya fedha alitegemea return ya aina gani. Lakini ni kwa expenses za wachangiaji ambao ni waajiri pamoja na serikali pamoja na watumishi. Na sina uhakika kama miradi hiyo mlikuwa mnakaa na kuamua kwamba tunataka miradi ya aina hii, au niwaulize ninyi wawakilishi, mlikuwa mnakaa? Kwa hiyo walikuwa wanaamua watendaji mliowakabidhi kutunza mifuko yenu, walikuwa wanaamua. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tulikuta palikuwa na deni, serikali yenyewe haijachangia hii mifuko, ilikuwa trilioni 1.2. Kwa hiyo wale waliokuwa wanastaafu kwa wakati ule napo ilikuwa ni shida, kwa sababu hata ile michango ya serikali ilikuwa haitekelezwi. Trilioni 1.2. Kwa hiyo ikabidi tutafute fedha serikalini kutokana na makusanyo, na ndio advantage ya kuwa tunakusanya extra money, kwa sababu makusanyo yalikuwa bilioni 800, tukawa na trilioni 1.3, tukatoa hao watumishi hewa ambao hawakuwa watumishi, non existence, pakawepo na some savings za fedha, tukaanza kulipa madeni haya. Na madeni haya tumeyalipa yote kufika, nafikiri kufika mwezi Machi 2017 madeni yote yalikuwa yamemalizika kulipa. Na kwa takwimu hapa ninazo hapa, ile ZSSF walilipwa milioni 135.8, PSPF tulilipa bilioni 638.5, LIPF zililipwa bilioni 221.3, NHIF zililipwa bilioni 200.6, GEPF zililipwa 44.0 bilioni, PPF 41.5 bilioni, NSSF zililipwa 26.0 bilioni na WCF zililipwa bilioni 17.7, jumla ni trilioni 1.23. Lakini mnafahamu pia na regulator amezungumza kidogo kwamba hadi kufika tarehe 1 mwezi wa 8 2018 idadi ya wastaafu wa mfuko kwa mfano wa PSSF walikuwa ni 8,000 hivi, na walikuwa wanadai bilioni 740, na jumla ya bilioni 550 zimelipwa, na nina uhakika hizi zilizobaki kabla ya mwezi wa kwanza haujaisha nazo zitalipwa ziishe. Kwa hiyo bilioni 740 zote zitakuwa zimelipwa. Lakini pia NSSF palikuwa na watu walikuwa na madai mbalimbali, walikuwa wanafikia karibu 16,000 waliokuwa wanadai madai yao mbalimbali. 12,000 tayari wameshalipwa na zimelipwa zaidi ya bilioni 85. Wamebaki sasa watu kama 3,000 hivi na 4,000 ambao madai yao yanafaniziwa verification ili nao waweze kulipwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona kwamba Kuna challenges ambazo hatuwezi tukazikwepa katika mifuko hii, na ambayo ninyi wenyewe mmeizungumza hapa kwamba matatizo yapo, lakini sasa ni lazima twende kwenye solution ambayo itaweza kutusaidia katika kutatua haya matatizo. Kila mmoja hapa mmezungumza challenges zilizopo, kwamba watu wangependa ule kikokotoo, hiji mnakiita kikokotoo, kwamba angalau ingefika 50% ambayo ilikuwa imetolewa kwa baadhi ya pension funds kama walivyokuwa wamezoea, lakini pia hata walioko chini inafaa ipande. Na katika malalamiko hapa pia mmeeleza hata hiyo formula inachanganya zaidi, ina frustrate wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi walikuwa na malengo yao na wamefanya kazi kwa uadilifu, lakini inapofika pale hata calculation haieleweki, nayo inasikitisha. Lakini pia kitu ambacho kipo, mishahara ya sekta binafsi ni rahisi kucheza nayo. Mtu anaweza akifika mwishoni akasema niwekee mshahara wa shilingi milioni 10 ili kusudi uwe calculated kwa ajili ya mkokotoo wa formula iliyopo. Kwenye serikali kidogo si rahisi, kwa sababu hata wale waliokuwa wamejiwekea mishahara ya zaidi ya milioni 20, 25 tumeishusha wakaanzia milioni 15. Tulizungumza kwamba ambaye hawezi basi, lakini kuna concern pia ya wafanyakazi kwamba mishahara mingi ya wafanyakazi serikalini si mizuri sana. Sasa anapofika tena mwishoni kile kikokotoo unampa kidogo kidogo, unasema atakuwa anapokea kidogo kidogo mpaka atakapokufa. Sinipe sasa hivi halafu nikafe potelea mbali, sini zangu. Nilipokuwa nachangia hukuniambia, leo nimemaliza nataka nichukue mzigo wangu nikafanye shughuli yangu. Unaniambia wewe kaa tu mpaka utakapokufa pole pole ulipo. Napo logic haiingii. Nayo logic haingii kwa kweli kwa mtu yoyote. Ninajua hata kwa hawa waliotayarisha hii, waziri anatakiwa amalize ubunge wake, atapewa hela zake za kumaliza ubunge. Sasa uje umwambie hawa anapewa asilimia 25 mpaka atakapokuja, kama atakubali. Hawezi. Yani katika reality, kwa sababu ni lazima tufikirie haya ninayotaka kuyafanya mimi kwa hawa, je, ningefaniziwa mimi ingekuwaje? Hicho ndicho kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukibebe. Lakini ni ukweli pia kwamba kwa mifuko ambayo inachangiwa kidogo halafu uzitoe zote, inawezekana hata miezi hautapita hata mwaka, kwa sababu katika flow ya fedha zinazochangiwa kwenye mifuko, kwa mfano ya PSSA, ya PSSF, kila mwezi, na hasa baada ya kuamua sasa tusikwepe kulipa hii michango yetu ambayo serikali inachangia 15% na mtumishi anachangia 5%. Kila mwezi tunatoa kiasi gani? Bilioni 126. Kwa hiyo kila unachokusanya kila mwezi unalipa mishahara ya wafanyakazi ndani ya serikali, unalipa mishahara bilioni 560, lakini bilioni 126 lazima iweke pembeni kwa ajili ya kufanya michango. Na ndio maana tulishindwa kuchanga huko nyuma mpaka deni lika accumulate likafika trilioni 1.2. Sasa tumeamua hili deni Tusiwa frustrate hawa wafanyakazi katika michango yao, tukawa tunapata shida kila wanapotaka kustaafu, kwamba hii ni tabia mbaya. Na ndio maana mmeona kwa sasa hivi tulikuwa tunadaiwa wastaafu katika kuunganisha tu hii katika kipindi kifupi, wastaafu walikuwa wanadai bilioni 700 na kitu. Tumeamua zikalipwa bilioni 550, na mwezi wa kwanza zote zitamalizika. Kwa hiyo hakuna mstaafu atakayekuwa anadai. Sasa ili kuyabalance haya mambo yote, lazima kuna hatua ambazo lazima mzichukue, na hasa katika kipindi cha transition period. Tunahitaji watu wetu wapate fedha nyingi, walipwe, lakini pia tunahitaji huu mfuko usife, kwa sababu katika formula hii ambayo imekuwa ikitumika kwenye miaka ya nyuma, walioitumia watu wa PSPF pamoja na LAPF, haipo duniani formula ya namna hiyo, ya mtu anamaliza halafu kile kiwango chake ambacho anatakiwa alichokichangia unakizidisha mara 4. Hakipo. Na formula hiyo haipo kwenye taifa lolote. Lakini ninafahamu walioiweka hii formula ni beneficiaries ambao ni makatibu wakuu. Makatibu wakuu wa wakati ule, sio wakati wangu, hawawezi wakafanya hivyo. Na hilo nataka niwaeleze ukweli, kwa sababu walijua katika baadhi ya mifuko ile wao ni wanachama, wakapegi hiyo formula ya kuweka hiyo denominator jina nini na kuzungumza ile ni technique tu, kwa sababu ina depend kile kilichopo juu, cha chini kikiwa kidogo factor itakwenda juu. Wakakiingiza mle. Ni kosa walifanya, lakini ndio hicho wakawa wanaingia nacho. Hawa watendaji walipokuja, kwa mfano mtu wa mfuko wa PSPF au wa LAPF hawezi aka question, kwa sababu mabosi wake ndio walikuwa wanahusika na hiyo mifuko. Na ndio maana wakina Sanga ameingia pale mwaka 2007, hakubadilisha, akamezea humo humo. Nataka ndugu zangu tuambizane ukweli, the real fact, kwa sababu alijua wahusika hawa ni wengi, of course wako walimu wa nani na kadhalika. Sasa mimi niwaombe kwanza, niombe kwenye mifuko, kwa sababu katika mifuko hii waboreshe daftari la wastaafu kwa mifuko, na ili kuondoa wastaafu hewa au double registrations, kwa sababu nina uhakika kama tumekuwa na wafanyakazi hewa, kama tumekuwa na pembejeo hewa, kama tumekuwa na mishahara hewa, kama tumekuwa na mbolea hewa, kama tumekuwa na wanafunzi hewa, hatuwezi tukakosa wastaafu hewa. Lazima tunao. Hatuwezi tukakosa wastaafu ambao wameandikwa majina mara mbili. Sasa kwa sababu uamuzi huu wa kuunganisha vyombo hivi viwili, pension fund, ni wetu na ni matakwa ya ninyi viongozi wawakilishi wa wafanyakazi, na ni matakwa pia ya serikali. Sasa wenye viti pamoja na watendaji wakuu wa vyombo hivi viwili, NSSF na PSSF, na bahati nzuri wenyekiti yupo Balozi Siwa hapa, na nani mwingine, Yombe yupo? Hayupo, pamoja na watendaji na Na regulator pamoja na wizara msimamie hii orodha. Kaa tu waziri. Ndio agizo langu la kwanza, kwamba pasiwemo na wastaafu hewa. Hiyo ndiyo kazi inatakiwa vyombo vya serikali vifanye. Lakini pia hifadhi hizi za jamii zipunguze matumizi ya ovyo. Zikiwa hizi fedha za wastaafu zinatakiwa kulipwa, hata kama kwa mkupuo anastahili labda kulipwa hata iwe 60%. Hatuwezi tukafanya kama hifadhi za jamii hizi zina matumizi ya ovyo, kwa sababu kwa vyovyote fedha hazitakuwepo za kuwalipa. Tutaanza kuzungumzia formula, kumbe tatizo ni pamoja na formula ya hifadhi zenyewe. Kama hela zilipelekwa kujenga majengo kama lile, mtu akitaka kuchukua mkopo wake hata ukuta, kwa sababu utakuwa umewekewa kwenye investment ambayo haizalishi, na investment nyingi zimekuwa hazizalishi, lakini wanazipenda kwa sababu wana interest kule. Ninafahamu kwa mfano, nataka niwape tu mfano. Unajua leo mimi si ni referee, si nichape tu ukweli tu, kwa sababu ukiwa referee mahali pa kutoa kadi ya njano utatoa tu, kama ni red card utatoa tu, unakuwa huna timu. Sasa mimi nataka nieleze haya ambayo yako kwenye upande huku na upande mwingine. Kwa mfano, nafahamu kuna hifadhi ya jamii moja huwa inatumia fedha kwa ajili ya kuchapisha kalenda, matangazo na sponsorship. Kwa mwaka hutumia bilioni 1.3. 1.3 bilioni. Ninyi wanachama hamwezi mkajua kwamba fedha zenu zingine zinatumika ovyo. Hifadhi hiyo hiyo imeajiri walinzi ambao ni very expensive, wanawalipa bilioni 2 kila mwaka, ambapo wangeajiri Suma JKT wangelipa chini ya bilioni 1 kwa mwaka. Na mambo mengine mengi. Ninyi wenyewe mnafahamu hifadhi za jamii zingine ambazo ziliweza hata kuwahusisha wanasiasa na kadhalika na kadhalika. Sasa wito wangu kwa hifadhi za jamii, sipunguze matumizi ya ovyo. Tatu, uwekezaji usio na tija usifanyike. Ukiwa ukifikiri kabisa, na ndio maana nazungumza na wenyekiti wa bodi wako hapa, uwekezaji kama ule wa ndege Eco Village haufai. Is a non-starter. No matter ulifanywa na nani au wakati gani, haufai. Ule unatakiwa ufanywe na watu ambao ni private, wanajua ni namna gani watasekiwa hela zao. Huwezi ukaweka uwekezaji wa namna hiyo ukatumia fedha za wanachama bila hata ridhaa ya wanachama, pamoja na kwamba kuna bodi, wakati wanajua kabisa return zao hazitapatikana, halafu baadaye waje wastaafu, unawaambia hela haipo kwa sababu formula imekataa. Kwa hiyo nitoe wito kwenu watendaji wakuu, tena kwa sasa hivi ndio Hauhitajiki kabisa, kwa sababu hata makao makuu ya nchi tunahamia Dodoma. Sasa sifahamu mtafanyaje NSSF, lakini najua message inafika kwenu. Lakini la nne, tupunguze gharama za uendeshaji wa mifuko. Na kwa sababu sasa hivi zimebaki mifuko miwili, hakuna sababu ya kushindana. Huu ni mfuko wa sekta binafsi, huu ni mfuko wa umma, una wanachama wake. Na kwa sababu hiyo sasa wafanyakazi wa serikali ambao ni wanachama wa NSSF wahamishiwe PSSSF, na wanachama wa mfuko wa PSSF ambao si watumishi wa serikali wahamishiwe NSSF. Na hii ni kwa mujibu wa sheria. Ni lazima sheria ianze kutumika. Lakini pia hifadhi hizi sasa zianze kushughulikia swala la kupata wanachama wengi. Sioni sababu kwa nini NSSF iwe na wanachama 448,000 katika nchi nzima, wakati sekta binafsi inasambaa kila mahali. Kwa hiyo ni lazima tuweke utaratibu, na utaratibu mwingine ni lazima tuangalie pia katika mapendekezo ya wanachama wengine kama kwenye sekta ya ujenzi na sekta ya madini. Wamezungumza muda mrefu, lakini ni logic. Umeleta kutengeneza daraja la Selander Bridge au Stiegler's Gorge. Construction time ni miezi 36. Nimeenda pale kufanya kazi, kwa hiyo baada ya miezi 36 mimi sina kazi. Kama nilikuwa navua samaki na kwenda kuvua samaki, ni swala ambalo haliingii akilini. Nikasubiri, labda nimefanya kazi pale miaka 30, nikiwa na miaka 30, nikasubiri mpaka nitakapofika miaka 60. Nimetoa michango yangu, kwanza hayupo atakayenikumbuka kama nilifanya kwenye daraja. Hayupo, kwa sababu hata contractor atakuwa ameshaondoka, ameshakwenda kwao. Au linafanya kwenye mgodi. Kuna mgodi ulikuwa wa Tulawaka kule Geita Biharamulo, leo haupo, lakini kuna wafanyakazi walifanya kazi pale. Mtawakumbukaje ninyi muje muwalipe mpaka baada ya miaka 60 atakapofika, wakati hata orodha yao hamtakuwa nayo? Sasa ni lazima katika kutafuta wanachama, ni lazima tuweke hata vipengele hata katika categories. Na ndio maana unapotaka kuregister wa engineer, kuna professional engineer, kuna graduate engineer, kuna technician engineer. Ukitaka kusajili ma contractor, kuna contractor first class, kuna second class mpaka class 7. Sasa kwa nini katika wanachama wenu msiweke katika category, ingawaje condition zikawa tofauti kidogo? Yule ambaye atakaye staafu mpaka amefikisha miaka 60 ana benefit zaidi na formula yake ni tofauti zaidi kuliko huyu ambaye atacontribute kwa miaka 3 au kwa miaka 4, formula yake inakuwa ya aina fulani, ili kusudi muweze kuoccupy wanachama wengi na mfuko wenu iweze kusurvive. Kwa sababu tatizo lingine ni sisi wenyewe tumejilimit katika lengo moja tu badala ya kutafuta option kubwa. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, kustaafu sio dhambi. Kustaafu ni heshima. Mfanyakazi anapofanya kazi yake mpaka anastaafu, yule ana heshima, ni lazima awe respected. Kama kuna mwalimu amefundisha kuanzia darasa la kwanza, amefanya kazi zake, amekaa na chaki mpaka zimemharibia hata macho and so on, mpaka anafika kustaafu, alafu afike tena apewe condition kwamba wewe hizi saa umezifanyia kazi miaka 40, umefundisha sana, uliowafundisha wamefika chuo kikuu, wengine wana mishahara mikubwa, wengine ndio wakurugenzi wa NSSF, wengine wakurugenzi wa PSF, umefanya kazi vizuri, lakini kustaafu kwako hawa hawa uliotufundisha sasa utaanza miaka tunakupa mkupuo wa by 25%. Unasema mimi nazihitaji hizi, nina wagonjwa nyumbani, nataka niwapeleke kutibiwa, nilikopa nyumba yangu, nataka nikimaliza hivi nikamalizie mabati. Anasema hapana, huwezi ukazichukua, tunakuachia ili zikusaidie kusurvive wakati ukiwa unaishi. Umejuaje kama ninaishi? Wakati ninaziona hela zangu nilizoziwekeza kule, unakwenda kufanya mamiradi ambayo hayazalishi. Ninaziona hela zangu nilizozichangia, nikachangiwa na serikali, nikachangiwa na mwajiri wangu, zinakwenda kujenga majengo kama ndege kule ambayo yapo hayana hata mpangaji. Haileti sense. Sasa sifahamu je nisemeje? Ninafahamu konsadi yao kwamba tukipiga sasa hivi kwa nguvu kubwa hii mifuko itakufa na baadaye hatutaweza kusurvive. Lakini kama hii mifuko nayo ikibadilika mwelekeo, matumizi yake yakawa mazuri, itasurvive na wastaafu nao watasurvive. Sasa mazungumzo yenu yote nimeyasikia, nilikuwa naandika hapa. Mimi nimeamua angalau tuwe na kipindi cha mpito, na kwa sababu hiyo nimeamua vile kikokotoo